Halo, habari watazamaji wetu wa channel yetu ya YouTube na wale wafugaji ambao tunafuga pamoja na wale pia ambao wanatazamia na wanatamania kuja siku moja kuanza kufuga. Karibuni sana katika channel yetu, na mimi ni Dennis, mmoja director wa shamba la Mulap Farm, na leo niko shambani. Kama unavyoangalia, tupo katika kipindi cha kiangazi, tunaelekea kipindi cha msimu wa mvua za mwezi wa 10 mwishoni mpaka 12, na kama unavyoona kuna mabadiliko kidogo shambani yametokea, na tumekuja shambani kuwaonesha tuweze kwenda pamoja, tuweze kujifunza pamoja, tuweze kuwa inspire, tuweze kuwapa matarajio kwa wale ambao wanatamani kufuga kwamba inawezekana. Na naona jua ni kali sana, nitasimama hapa kidogo alafu nitatembea niwaoneshe. Tunataka tuzungumzie kuhusu ulinzi shambani kwa wafugaji ambao tunafuga na wale ambao wanatazamia kufuga. Tunataka tuzungumzie swala la ulinzi, umuhimu wa kuwa na ulinzi katika maeneo yetu ya biashara, katika eneo ambayo tumewekeza kufanya miradi yetu ya ufugaji. Ufugaji uwe wa kuku, uwe wa nguruwe, uwe wa ng'ombe, uwe wa mbuzi, zote zinahitaji pawe na ulinzi. Na ulinzi upo katika sehemu tofauti tofauti. Tunaweza kusema tunaweza tukaweka ulinzi wa mtu binafsi ambaye tunasema tunampa kijana aje kulinda, au tunampa Masai aje kulinda, au tunachagua kampuni ije itulindie shambani. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya aina ya ulinzi ambayo unaweza ukaitumia kwenye mashamba yetu na shamba lako kama unalo, na kama unatazamia, ni moja ya kitu cha kujua na cha msingi sana kukifanyia plani au kukifanyia uwekezaji, namna gani utaweza kumudu na kulinda mali zako ambazo umeweka shambani. Kwa ulinzi ni wa muhimu sana sana. Yaani siwezi kusisitiza ulinzi kwa kweli. Tunaelewa sisi Tanzania, vijana wengi hawana ajira, na watapoona kuna mwanya wa kuweza kuiba watakuja kuiba. Na kumbuka tunafuga wanyama au tunaweka bidhaa katika eneo letu la biashara ambazo ni za gharama. Wanyama ni wa gharama, wa ghali, ni wanyama wa kisasa na wanyama ambao wanakukosti 1,500,000 kununua mnyama. Mnyama unanunua kwa milioni 2, au ni pure breed. Kwa hawa ambao ni hybrid, ambao ni chotara wamechanganywa, wanaanzia kwenye 350,000, 400,000, 500,000, 600,000, 700,000, inategemea na umri. Sasa ukiangalia hizo bei ya kumnunua mnyama, alafu pia ukipiga mahesabu kwamba umeingia kosti ya kuweka miundombinu katika eneo lako, na hizo kosti inabidi baada ya muda fulani zirudi kama wewe ni mwekezaji. Kwa hiyo tukasema tuje kwa dokeza kidogo kwenye swala la ulinzi kwenye eneo letu la shamba au eneo letu la tumewekeza mifugo yetu, tumewekeza rasilimali zetu, tumewekeza jasho letu, tumewekeza nguvu yetu, tumewekeza akili zetu. Kwa lazima tujue kwamba jamani, kuna wezi, wezi wapo, na usi underestimate wezi. Wezi wapo na kila sehemu wapo Tanzania. Na mwizi siku zote anaangaliaga opportunity, wapi ambapo hujaweka sawa, wapi ambapo ataweza kuingia. Kwa hiyo tunajaribu angalau kupunguza asiweze kuingia kwa urahisi kwenye eneo letu la biashara, kwa sababu watu wanaamini na inaaminika kwamba mwizi akitaka kukuibia atakuibia tu hata uweke nini. Lakini mimi siamini sana hilo. Ninaamini katika kucheza na saikolojia ya mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu ukimwachia nafasi ataona kwamba huyu jamaa hajajipanga, kwa hiyo ninaweza nikaingia nikafanya chochote ninachokifanya nikaondoka. Kwa hiyo lazima tuwawekee miundombinu ambayo itawapunguza angalau vijana ambao wako shambani, au kama wewe uko shambani utaweza kushtuka kabla tukio fulani halijafanyika. Sawa? Kwa moja ya vitu ambavyo tunavitumia katika ulinzi katika mashamba yetu, tunasema tunaweka kijana ambaye ni mlinzi. Sawa, eh? Vijana ambao tuseme hawa Tunao shambani kwetu wanaotuhudumia au wanaohudumia wanyama au vijana. Tunasema moja ya kazi ambayo tutasema kijana afanye ni kwamba yeye ni mlinzi wa kwanza katika mradi. Yeye ndio mlinzi wa kwanza katika mradi ambao tumeanzisha. Na unapoajiri vijana, hilo ni jambo ambalo lazima waambie, liwe katika mkataba, liwe katika makubaliano kwamba wewe ninakukabidhi hawa wanyama, utawalinda hawa wanyama, utawajali, wako chini yako. Kwa hiyo itakusaidia kwanza upunguze cost ya kuweza kumleta mlinzi kutoka nje aje kulinda eneo lako. Kama wale ambao najua tunapoanza kufuga, si wote ambao tuna hela, si wote ambao tunaweza tukaamudu au tukaweza kumpa mlinzi hela aweze kutulindia, sawa. Kwa hiyo ni moja ya option ambayo inatumika kwa wafugaji wengi au wafanyabiashara wengi, umeelewa? Kwa hiyo ni option ya kwanza. Option ya pili, unaweza ukaweka fence kuzunguka eneo lile tu ambalo umeweka wanyama. Naona kuna miba imenichoma kidogo. Ambalo tumeweka wanyama. Ile eneo la muhimu sana tuweke fence. Kama sisi unaweza kuona tumeweka fence wire ya kawaida kabisa. Fence wire tukaweka hili ni unaona mkurunda. Kwa angalau tunapunguza mwizi asiweze kupata access ya moja kwa moja kwenye mifugo yetu au katika mali ambayo tumeweka shambani. Nyingine, ulinzi mwingine ambao kuachana na huo, tukasema tuweke kibao. Tukasema tuweke kibao, kama unaweza kuona tumeweka kibao kuonesha kwamba ni onyo, ni marufuku mtu kuingia au kuonekana ndani ya shamba kama ana kibali maalum. Umeona? Kwa hiyo ni njia nyingine pia ya kupunguza wezi na kuonesha watu kwamba hii ni eneo ambalo ni la ofisi, ni eneo la kazi, na kisheria kwamba ukiingia eneo ambalo haujaruhusiwa kuingia lazima utachukuliwa hatua za kisheria, si ndivyo? Unaweza ukamkamata ukamuita kikao cha kijiji, mwenyekiti ni nani, toka pale akaonekana kwamba huyu ana nia nzuri, akapelekwa katika vyombo vya usalama. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo ambavyo tunasaidia tupunguze wezi. Usiwaachie eneo lako liwe tu wazi, lazima uwekee vitu ambavyo vitawapa ashiria kwamba upo serious na biashara yako, na mtu yoyote akitaka kufanya jambo lolote, kuna hatua utawachukulia ambazo ni kali. Kwa hiyo kama sisi tumeweza kuweka geti hizi, hii ni update ambayo tumeweka. Hili geti ni jipya kabisa, ndio tupo tunaliweka, tunajua kulimaliza. Kwa sababu gani? Sasa tunajaribu angalau kupunguza matukio ya uwizi na eneo liwe proper, liwe eneo ambalo limepangika, sawa? Mtu yote akipita anaona kwamba hawa jamaa wako serious na kweli wanaweza kunichukulia hatua za kisheria. Unajua watu ni wajeuri, hawaamini. Kwa hiyo lazima uweke vitu ambavyo vinaashiria kwamba ili eneo lipo katika ulinzi, ile eneo si eneo ambalo mtu yoyote anaweza akaja au akaingia kufanya chochote ambacho anataka kuifanya. Sawa. Chengine ndio tukasema tuweke kamera. Siku hizi sababu ni mambo ya maendeleo, tuweke kamera labda kwenye shamba letu. Kwa hiyo pia ni wazo ambalo kama mtu ana kipato, kama mtu ana hela, anaweza akaweka kamera mbili au tatu kutokana na eneo lako unavyoliona. And then ile kamera kupitia simu yako ya kiganja unaweza ukawa huko sehemu yoyote ukawa unaona kinachoendelea shambani kwako, ndani ya mabanda, nje ya mazingira, ukawa una uhakika kwa kitu gani kinachoendelea na unajua kwamba wako salama. Sawa. Kingine tunaweza tukasema kuacha kamera, tukafuga mbwa, tukasema tufuge mbwa. Nitembee tu nionyeshe mbwa ambao tumefuga. Kwa hiyo tukasema tufuge mbwa kwa sababu ya changamoto ambazo tunazipata. Kwa hiyo mbwa atakusaidia angalau kupiga kelele na vijana wakaamka kama walichoka, Baada ya kazi ya siku, tutajua tena vijana anaweza akapitizwa akalala. Kwa hiyo kama kijana akasikia makelele ya mbwa akashtuka, akaweza kuzuia ile tukio la uwizi lisifanyike kiurahisi. Kwa mbwa pia wanasaidia, ingawa pia inabidi ufahamu au mbwa utajitahidi na kwa namna fulani uweze kuwapeleka katika masomo ya kuwafundisha ukali. Gift, hebu lete mbwa kidogo watu wangu waone. Nimsogeze mbwa hapa kidogo watu wamuone kidogo. Naonesha hapa watu wangu wa kwenye channel yetu ya YouTube, ulinzi wetu wa shambani. Kama unavyoona, huyo ni mlinzi wetu wa shamba. Unaona? Yeah, asante, asante Gift. So hiyo ndio maana nasema kama katika shamba lazima tuwe na vitu ambavyo vitasaidia kupunguza wizi katika maeneo yetu ambayo tumeweka mali, tumeweka hela nyingi, tumewekeza. Sababu tunajitafuta, najua bado hatujapata hela. Kwa hiyo lazima tufanye kila namna, kila mbinu tunayoiweza ambayo iko ndani ya uwezo wetu. Sawa eh? Katika hizo options zote ambazo tunazungumza, utachagua ipi ambayo wewe unaiona kwako ni sahihi au inakufaa zaidi. Sawa? Kutokana na uwepesi labda wa kupata malighafi katika eneo ambalo upo, na pia mfuko wako ukoje kama unaweza. Kwa hiyo ni muhimu sana ukiwa na mbwa zaidi ya mmoja ni rahisi, sababu tulichopata tukiwa shambani, mara ya kwanza walitupia mbwa, tukaona mbwa wengi wakatupia sumu ya nyama, kwa hiyo wakafa mbwa kama wawili, akabaki mmoja. Huyo mmoja tukabidi tumuwai, sababu naye alikuwa ashakula, tukampa maziwa akatapika, ndio akawa pona yake. Ndio huyo ambaye mmemuona sasa hivi. Sawa, huyo ni pure Belgium. Ni very very expensive mbwa. Kwa hiyo tunatumia hao mbwa kutusaidia kulinda maeneo yetu. Kama unaona hapa nyuma, hii ni sehemu ambayo nimejenga kwa muda mrefu sana, lakini nimeshindwa kuweka wanyama wangu kwa sababu ya matukio ya wizi jinsi ilivyo. Umeelewa? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinakwamisha pia maendeleo. Ni moja ni wizi. Jamani, wizi ni serious. Don't take hii vitu kama watu hawawezi kuiba, wanaweza kuiba. Na najua wafugaji wengi wananielewa wanachokizungumza. Na wewe kama unaanza na unataka kuanza kufuga, lazima utie maanani ninachokwambia, kwamba lazima tuwe na mazingira ambayo yatazuia uwizi usifanyike kirahisi shambani kwetu. Na mtu yote anayekuja lazima abishe hodi, na vijana wasiwe mbali na eneo la kazi au eneo ambalo umeweka investment yako shambani. Sawa? Kwa nadhani visiwe ndefu sana ya leo, nataka niwaelezee kuhusu hilo swala na niwape hizo tips. Kama unahisi umeweza kuelewa, unaweza kutupa comment. Kama unahisi unahitaji kuelewa zaidi, unaweza kutuuliza maswali hapo chini kwenye sehemu ya comment. Na kama wewe ni mfugaji ushapata experience, unaweza kukashia pia experience yako, tukaendelea kujifunza, tukaendelea kunoana katika tasnia hii ya ufugaji ili tuweze kusonga mbele wote kwa pamoja. Na wale ambao hawajasubscribe katika channel yetu ya YouTube ya Mulap Farm, karibuni sana. Tunaomba usubscribe katika channel yetu. Please like the video. The more una like the video, video inakuwa inaonekana na watu wengi Tanzania. Na kuweza kuangalia kwenye mitandao, ukiingia hata YouTube, Watanzania hatupo YouTube wengi sana. Kwa hiyo itasaidia watu wengi waweze kujua, Tanzania kumbe kuna watu wanafanya hichi kitu. Tunaweza tukapata taarifa, tusipate kutembea katika zile njia ambazo wenzetu walipitia wakapata shida au wakapata hasara. Kwa hiyo sisi tunatoa hizi taarifa ili tuepushe watu wengi wasiwe discouraged kuanza kulima, kufuga. Sababu tusipokuwa na taarifa kama hizi, utapitia hili jambo, utaibiwa wanyama, sababu ukujajua. Kwa hiyo tukitoa taarifa inasaidia watu wajipange au wajiandae katika haya mambo, na wawe aware, wawe wanajua exactly what is business, kitu gani kinahitajika katika biashara. Sawa, eh? Sio kutengeneza hela tu, kuna vitu vingi. Kwa hiyo kama hivi tunavyoelezea inasaidia kweli kweli, na nimepata, anashukuru sana, wengi sana wamenipa feedback, wengi sana Wanafurahia channel yetu, wananipigia simu, wanatuma message. Tunashukuru sana sana familia ya Mulap Farm ya YouTube. Yaani tunashukuru sana, na kuna jambo zuri sana tunaliandaa mwezi wa 12. Tumeandaa mwezi wa 12. Kwa hiyo tutatengeneza video nyingine. Hii video imeenda kwa muda umeenda sana. Nitaistopisha hapa afu nitengeneze video nyingine niwape hiyo breaking news, habari njema ambayo watu wengi walikuwa wanasubiria. Tukasema sasa mwaka huu usiishe bila ya kuwapa hii habari. Najua watu wengi wataifurahia, na wale ambao wako mikoani watajifurahia sana kuja kujifunza, na sisi tujifunze wote. Asanteni sana jamaa, tuendelee kupambana, kazi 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 iendelee, au sio? Asante sana.